Inajiandaa kwa mazoezi makali ya kijeshi katika eneo la bahari linaloizunguka Taiwan kufuatia ziara rasmi fupi ya spika wa bunge la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi iliyoikasirisha China. Pelosi, ambaye ni afisa wa ngazi ya juu kabisa wa Marekani kutembelea kisiwa hicho ndani ya kipindi cha miaka 25, ameondoka Taiwan na kuelekea Korea Kusini huku akisisitiza kuunga mkono demokrasia ya Taiwan. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Bi Nancy Pelosi sasa amewasili Korea Kusini ambapo atakutana na spika wa bunge la kitaifa Kim Jin-pyo. Wanatarajiwa kujadili Korea Kaskazini, usalama katika eneo la Indo-Pacific pamoja na ushirikiano wa kiuchumi na mabadiliko ya tabia nchi. Rais Tsai Ing-wen alimwambia tishio la kijeshi linaloikabili Taiwan lilikuwa linaongezeka, lakini Taiwan haitarudi nyuma. China, ambayo inadai kisiwa hicho kama eneo lake, imejibu ziara ya Bi Pelosi kwa kutangaza siku 3 za mazoezi ya kijeshi karibu na pwani yake kuanzia Alhamisi. Akizungumza kwa njia ya simu, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov ameishtumu Washington kwa kujaribu kuzua hali ya wasiwasi katika eneo hilo.
Думаю, что, конечно, недооценивать уровень напряженности, который был спровоцирован в регионе, нельзя.
Nadhani kiwango cha mvutano uliochochewa na ziara hii mkoani hapa hakipaswi kuchukuliwa kwa mzaha. Huu ni uchochezi mtupu.
Это самая чистая провокация, какая-то не направленная линия на поддержку эфемерной свободы демократии, это чистая провокация.
Hii si siasa fulani inayolenga kuunga mkono uhuru wa kitambo wa kidemokrasia, bali ni uchochezi mtupu. Tuna hakika kwamba malengo ya mambo ya nje hayafai na hayawezi kufikiwa kwa hatua hizi.
И нужно подобное своими достигаться такими провокационными шагами.
Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Hua Chunying amesema Washington na Taipei walichagua kupuuza onyo la Beijing na sasa watalazimika kukabiliana na matokeo.
Jeshi la China kufanya mazoezi ya kijeshi katika bahari karibu na Taiwan ni hatua ya lazima na ya haki ili kulinda na kudhibiti mamlaka ya kitaifa ama uadilifu wa ardhi, kukabiliana na hatua kuu za uchochezi za baadhi ya wanasiasa wa Marekani na vikosi vya eneo linalojitawala la Taiwan.
Akizungumza na BBC, msemaji wa baraza la usalama wa kitaifa la Marekani John Kirby ameitaka Beijing kutozidisha mvutano.
We're certainly watching this as closely as we can.
Kwa hakika tunalitazama hili kwa karibu kadiri tuwezavyo.
We don't want to see anything escalate.
Tumeweka wazi kuwa hatutaki kuona mvutano wowote ukiongezeka, kwamba Marekani haitashiriki katika mchezo wa kurushiana cheche za maneno, lakini kile tulichosema pia ni kwamba hatutatishika na vitisho.
The United States is not going to participate in the saber rattling. What we also said is we're not going to be intimidated by the threats. There's no reason. We also said is we're not going to be intimidated by the threats.
Nam ni taarifa yake Phyllis Mwatee.